Viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wameusuta upinzani kwa wito wao wa kuendelea na maandamano, wakisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza ndio imeanza kazi tu na ipo haja ya kupewa muda zaidi ili kutekeleza maendeleo. Wamesema kwamba kuna deni kubwa ambalo liliachwa na serikali iliyopita, hivyo kulazimisha kufufua uchumi kutachukua muda, huku wakiwaonya waliohusika na usambaratishaji wa fedha za umma kwamba watachukuliwa hatua kali. Aidha, wamesema kwamba serikali ya Kenya Kwanza bado ipo imara, ingawa kumekuwa na tofauti kutokana na azma ya chama cha UDA kutaka vyama vyote vilivyopo ndani ya Kenya Kwanza viungane.
We have commenced our divine. Tunataka kuweza kupata neno lako.
Na kushukuru Mungu mahali wamefikisha wanapo
MCS.
na wenye wanaogopa kusema. Kwa hivyo karibuni katika
Akili aliyejenga nyumba yake.
vizuri. Viongozi wetu karibuni, welcome.
William Ruto as our president has not rolled out any single budget ya serikali yake. He is still working with the remnants of the previous regime's budget. Budget yake ya kwanza itakuja later this year. Then you can be able to judge whether he's putting your money, your taxes in the right areas. Lakini wale wako na haraka, mnawajua.
Nataka niulize mandugu zangu wale tulikuwa nao kinyang'anyiro. Hata Biblia inasema wakati kuna mashindano ni kura ndio inaamua hiyo mashindano, na kura ikaamua rais wa Kenya wa tano ni William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Na unajua, nataka niwapee advice ya free tu, hata sitawauliza free note, ya kwamba wakati hawa walikuwa in William Ruto, the foundation of the presidency of William Ruto was before the church.
The country size is suffering, tuko na 900 billion, near a trillion of pending bills. Nimeona newspaper has captured very well today kwamba one of the most affected areas ni road agencies, KeNHA, KeRRA, KURA, barabara zetu zote tumefanya. For the last 2 years, watu walipora mali na wakajitajirisha instead of kujenga mabarabara zenye ziko nchi yetu.